President William Ruto today invaded Baragoi in Samburu County and called for increased security in the region. He urged Kenyan women that the gender bill will be passed no matter what. The leaders asked for KPR to get back the guns for improved security.
Karibu sana Mheshimiwa Ruto pamoja na gavana wetu Moses Kasemu Lelego, seneta wetu Lelego. Karibuni sana Women Rep Michael Gachagua pamoja na MCAs wote, Alois Mega.
Na tuliamua na Mheshimiwa Rais ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa tena ya ugomvi, hatutaki siasa ya fujo, hatutaki siasa ya ukabila. Tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya na kuelekeza mawazo na nguvu zetu katika miradi na mipango ya maendeleo. Na ndio maana mimi nakuja hapa. Tunajali yale tulikubaliana na nyinyi. Mambo yenu ya barabara tusikize, mambo yenu mahitaji ya maji, mambo ya stima, mambo ya usalama, kwa sababu hiyo ndio itabadilisha Samburu hii na ndio itabadilisha Kenya yetu. Tumesema kuhusu mambo ya National Police Reserve na tumewasikiza kwa makini kama serikali. Hiyo mpango ambayo iko, tutahakikisha ya kwamba mpango huo utasaidia kuweka na kudhibiti hali ya usalama, sio kupunguza. Na tutahakikisha kwamba tutashirikiana na nyinyi kama viongozi wa hapa, kwa sababu serikali ya Kenya ni serikali yenu. Tutaketi chini, wizara yetu inayosimamia usalama, viongozi wa sehemu hii, county security teams, na tutakubaliana njia muafaka ambao utahakikisha ya kwamba malengo yetu kama serikali ya kuwa na amani kila sehemu, ndio mambo ya maendeleo iweze kwenda mbele, ndio tunafikia. Na sisi wote tutakubaliana vile taratibu na mpango hiyo itaendelea. Kwa hivyo, Bwana Lentoimaga, wewe kama mwenyekiti wa hiyo kamati ya wabunge, tutashirikiana na nyinyi kupitia kwa wizara yetu tuhakikishe ya kwamba hakuna pengo inatokea kwa mambo ya usalama. Wananchi wetu waumie, tutahakikisha kwamba ile malengo yetu ya kuwa na usalama ndio tunafikia, and we are going to work with you with the experience you have as leaders from this area so that we can all move together. Mimi nataka niwaambie kina mama wa Kenya, kwa vyovyote, juu na chini, kulia na kushoto, lazima tuhakikishe ya kwamba kina mama wanawekwa mahali penye usawa katika taifa letu la Kenya, ndio tuweze kusonga mbele kama taifa. Hatuwezi kwenda mbele kama taifa kama nusu ya Wakenya ambao ni kina mama wamewachwa nyuma, wamebaguliwa, hawashughulikiwi. Kenya will not move forward and we will not be the same. Kwa hivyo hii mpango ya kushughulikia kina mama ni mpango mzuri, na mimi nataka niwaambie Lentos na wale wengine wote, tutashirikiana na nyinyi na tutatembea barabara hiyo pamoja.
Kila mtoto aende shule, hii wizi ya mifugo itaisha. Na ndio sababu tulitoa feeding program ambayo inaendelea saa hizi kutoka ECD. Watoto wetu wa chekechea wanapata chakula kwa shule. Nimehakikishiwa kwanza kwamba chakula iko shule zote. Hakuna sababu yoyote mtoto especially wa nursery school kutokuwa nursery. Tuko pamoja? Kwa sababu watoto wetu wakienda shule, hii maneno ya wizi ya mifugo itaisha. Itaisha.
Amani kati ya jamii zetu wa Samburu North, tushikane pamoja, tumalize mambo ya wizi wa mifugo na kuuana bila sababu. Hata tukiwa na sababu tusiuane. Tushike amani ili tupate kupata hiyo maendeleo, na tukipata amani maendeleo inakuwa automatic.
Sisi hatueleweki. Hawa polisi ambao tuko nao hawajakuwa trained kupigana na cattle rustlers. Hawajui. Kiwanja hakuna karibu na kusema cattle rustling. Na askari ukiangalia hapa juu kuna monument hapa ya askari ile waliuawa ya Wakenya wote. Sasa ukileta mtoto ya kutoka Costa kuja askari hapa, si ataogopa. Kwa hivyo wale watu wanasaidia sisi. And the first point of defense, risasi ya kwanza ambayo wakati ng'ombe inachukuliwa inakuwa KPR, si policeman, kwa sababu watu wanafuata ng'ombe yao, polisi wanakuwa tu backup. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba hawa KPR warudishiwe bunduki yao. Na tena kitu moja iko kwa sheria, tuleta sheria na president akasaini, tuleta sheria ya KPR section 1 100 to 4 inasema KPR wako kwa National Police Service Act. Kwa hivyo hatufanyi kinyume na sheria, tunafanya kitu ambayo iko kwa sheria. Huyu ndio president, wewe ndio president. Ile kenye gari kingine wako kando sisi hatujui. Na wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi, tuliahidi hao watu tutafanya kazi. They elected us on a manifesto. Ama sasa tukienda kuleta manifesto tena ya huko itaenda basi aje? Kwa hiyo inaonekana sisi tunataka kumalizwa kisiasa, ndio siasa ikija baadaye tusemekana hakuna kitu tunafanya. Tunataka kufanya kazi pamoja na nyinyi wawili, kwa sababu tunajua nyinyi. Mara mbili sasa tumeelect nyinyi. Na watasumbua sisi kama hamwezi kufanya kazi kulingana na vile tulisema. Kwa hiyo sababu hiyo tumepeleka harambee hapa leo, tumeleta last year na bado tutafanya kazi na wewe, tunaendelea vizuri kwa Jubilee. Tujenge chama yetu na tusupport president na deputy president. Mimi naona hiyo ndio njia nzuri. Lakini kuepuka huko kwenda kando kando, hai itamaliza sisi basi. Na hatutaki hiyo, tunataka kuendelea mbele. Because tuna vision kwa watu wetu.
Pia mimi nimeungana na wajumbe wengine ambao tuko hapo Senate na wale ambao wanatoka Northern Kenya kusema watu wetu sasa, wakati walinyang'anywa ile bunduki ambayo walikuwa nayo ya NPR, sasa tunaishi na hatujui kwamba adui atatokea lini, hatujui ni lini mali yetu itaenda. So nataka Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President kuomba wale ambao wanafanya hiyo shughuli na hiyo bunduki wafanye haraka, waturudishie watu wetu. Asanteni sana, na mimi nawashukuru.
Ningeomba tu kwa heshima yako na kwa heshima ya serikali, hiyo bunduki ile watu waliandikishwa warudishiwe kwa haraka. Ili tu ningeomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ukweli unaona vile tuko wakati ya mbele, utaona Msamburu akikaa na Turkana, Turkana anakaa pande hii, Samburu anakaa pande hii. Leo hii kwa niaba ya Mheshimiwa Ntoimaga na sisi wote watu wamekuja kwa sababu ya amani, kukaa pamoja. Kama kuna wizi kidogo kidogo ya ng'ombe, ya mbuzi, ya punda, wanajua vile wanarudishiana vile iko. Kwa hivyo tunataka serikali isaidie, officers wa serikali wale wako hapa na sisi, ili kuweka watu pamoja, sababu hiyo ndio kitu muhimu ya Baragoi. Wananchi wa Samburu tuko kwa serikali na tutasapoti nyinyi kwa njia yoyote kufanya kazi kama hii ya maendeleo.